Vodacom, kazi ni kwako.
Leo nimetimiza mwaka mmoja tangu niteuliwe kuwa mkuu wa wilaya. Kwa kwangu ni faraja kutimiza mwaka mmoja na kuingia kwenye uzinduzi wa jengo lenye tija na faida kubwa kwa wana Kinondoni na hasa kwa Watanzania wote, kwa sababu Kinondoni inapokea watu kwa maeneo mbalimbali. Nilipokutana na dokta hapa wakati nafanya ziara zangu, baada ya kumuona Mheshimiwa Rais ameenda kutembelea Muhimbili na kukuta wagonjwa wengi. Sisi kama wasaidizi wake lazima tufikirie cha kufanya kwenye maeneo yetu. Mojawapo ni kuona namna gani wagonjwa wanaweza wakapunguzwa kukimbilia Muhimbili wakaja kuhudumiwa kwenye hospitali zetu kama za Mwananyamala, Palestina na sehemu zingine. Kwa wakati nimefika hapa, mganga wetu mkuu, DMO wetu, akanipa maelezo ya changamoto iliyopo. Moja, tuna takribani watu 200, 350 mpaka 360 kwa mwezi wanaohitaji kufanyiwa upasuaji. Maanake lazima waingizwe theater. Na bahati mbaya asilimia zaidi ya 75 au bahati nzuri ni wakina mama wanaojifungua. Kwa maana kwa mwaka tuna watu au wakina mama 12,000 ambao wanahitaji kupata nafasi nzuri ya kujifungua. Lakini katika hao watu 12,000, asilimia 20 ambao almost karibia 2400 wote wanajifungua kwa upasuaji. Kwa kile chumba chetu kimoja ni kidogo. Na sio tu kidogo, kinabeba wagonjwa wote. Kama nilivyokuambia ni kichumba kidogo, wagonjwa 350 mpaka 360, nategemeana na kipindi, kwa sababu kipindi cha kina mama kujifungua nacho kinakuwa kama la season. Jambo ambalo linapelekea kunakuwa na adha kubwa sana. Mgonjwa mwingine inabidi asubiri, au mama anayetakiwa kukiingizwa theater kwa ajili ya upasuaji inabidi akae pembeni, uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha. Lakini zaidi ya yote ni inapelekea kuwakimbiza kwenda Muhimbili, ambako tunataka tupunguze wingi wa watu wanaokimbilia Muhimbili na badala yake wahudumiwe katika maeneo yetu. Lakini sambamba na hilo, kama unavyofahamu, wagonjwa wakikaa kwenye chumba kimoja ni rahisi pia kuambukizana. Unakuta mtu ana ugonjwa huu anaweza kumuambukiza mtu mwingine. Lakini kwa bahati mbaya pia hospitali ya Mwananyamala ambayo ndio kubwa kwa wilaya yetu ya Kinondoni haina ICU, kwamba kama kuna mgonjwa amefika kwenye hali fulani hauna pahala pa kumpeleka zaidi ya kumhamisha tu kwenda kumrifaa Muhimbili. Hasa ndio maana Muhimbili unakuta inakuwa na wagonjwa wengi. Baada ya kunipa maelezo hayo, daktari akaniambia walikuwa na ndoto na walishatengeneza na ramani, lakini hali ya kiuchumi inasumbua kukamilisha ujenzi huo. Ndio pale pale nilipochukua jukumu la kutafuta wadau ambao wanapenda kuona matokeo ya kazi, sio maneno yanayoweza kuleta maendeleo na kuwasaidia wananchi. Nikawaeleza na wakaitikia wito wa kunisaidia kwamba katika jukumu lako la kukamilisha mwaka mmoja wa ukuu wako wa wilaya, ngoja tukusaidie kujenga jengo ambalo litaweza kusaidia kupatikana kwa vyumba viwili vya kisasa vinavyoweza kuwafanya wanawake au mtu yoyote anayepaswa kupasuliwa akapasuliwa, wanapasuliwa watu wawili kwa wakati mmoja. Maana yake kama ni operation itafanyika mbili kwa wakati mmoja badala ya kukaa ile ya kipindi cha nyuma cha kusubiriana. Lakini pia kwa sababu ya kukosa majengo au vyumba vya ICU, wakakubali pia jengo hili litaweza kubeba ICU mbili. Kwa hiyo tutakuwa na vyumba viwili vya ICU kwa ajili ya wagonjwa wetu. Mgonjwa yoyote anaweza kupata huduma hiyo. Lakini na tatu, kutakuwa na vyumba viwili vingine vya uangalizi. Inaweza kuwa mmeshamaliza kufanyiwa operation, lakini sio lazima tutoke kwenye operation afu kimbizwe odini. Kwa hiyo unapata nafasi pia ya kukaa na kupata masaa machache ya kuangaliwa, then ukionekana haustahili au umeshakamilika na kila kitu kiko sawa, basi unapelekwa odini. Kwa hiyo jengo letu ambalo leo tumezindua, tumeweka jiwe la msingi na ujenzi unaanza kesho, ni jengo ambalo itakuwa na vyumba viwili vya upasuaji, itakuwa na vyumba viwili vya ICU, lakini itakuwa na vyumba viwili pia vya uangalizi wa watu waliomaliza kufanyiwa operation, na zaidi kutoka nafasi zingine kama vyumba vya daktari, vyumba vya manesi na sehemu zingine za kufanyia usafi na mambo mengine. Lakini sio tu hivyo, nikaenda kwa mdau mwingine ambaye akakubali kunipa generator, standby generator, ya kwamba umeme unapokatika tu moja kwa moja generator inakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha jengo letu hili la upasuaji halipati shida ya umeme, na mtu akiwa anaendelea kufanyia operation isije kawa. Na wataalamu wamenishauri kuna kifaa ambacho kinasaidia kumoderate sasa umeme wenyewe. Kama umekatika wa TANESCO, ukiingia kwa generator hakuna hitilafu yoyote inaweza kutokea na watu wakaendelea kupata huduma. Kama ni upasuaji, tunataka Kinondoni na Mwananyamala usisimame upasuaji kwa kiseti umeme au kwa sababu ya chumba kimekosekana au kwa sababu kuna mtu mwingine anafanyia operation mwingine amekosa huduma hiyo. Kwa hiyo ninaomba niwashukuru sana wadau ambao ni GSM Foundation kwa support ambayo wameweza kuitoa, na watapata nafasi ya kusema maneno machache, lakini naamini kwa tukio hili Na mwisho wangu wa mwaka huu ninaanza mwaka mwingine mpya nikiwa na matumaini ya kufanya kazi nzuri zaidi kwa Watanzania.
Mimi naitwa Dr.
Tu vizuri.
Azizi Msuya, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya kwa jitihada zake anazozifanya katika kuleta maendeleo katika manispaa ya Kinondoni. Mojawapo ambao amekuja kutuonyesha ni hili hapa, kuonyesha jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya kina mama na watoto, lakini sasa hivi tumelenga sana kwa kina mama. Ukiangalia kwenye Millennium Development Goals bado swala la vifo vya kina mama wajawazito liko juu. Katika kila kina mama 100,000 447 wanakufa kwa sababu ya kukosa huduma, aidha kwa umbali au kwa matatizo mengine. Lakini kwa kuwa na kitu kama hiki, basi tutakuwa tunahakikisha kwamba wale wamama wote ambao walikuwa wanapelekwa Muhimbili kwa sababu tu eti tumekosa sehemu ya kuwafanyia operation, hata magonjwa mengine, hata ikitokea ajali hapa sasa hivi Mwananyamala haitaweza kutusaidia kwa sababu tuna theater moja. Lakini kama ikitokea lolote lile hapa kwenye manispaa yetu ya Kinondoni, kama kuna mama ambaye yuko ndani ya operation, tutaendelea kufanya na huduma nyingine za kutoa huduma nyingine za dharura. Kwa hiyo baada ya kupata hii theater ambayo itakuwa ni specific kwa ajili ya kina mama, itatusaidia sana na madaktari wengine kufanya kazi zao kwa ukamilifu na jinsi walivyopanga. Kwa sababu tuna madaktari wengi sana hapa Muhimbili, specialist. Tuna orthopedic surgeons, kuna gynecologist, kuna pediatrician. Lakini ukiwauliza kwa nini hamfanyi kazi, wanasema kwamba vifaa hakuna au hatuna sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo hili ni suluhisho kubwa sana ambayo mkuu wa wilaya ametupatia, kwamba madaktari sasa hivi jengo hili likiisha, wengine watakuwa kwenye theater, kwenye ile main theater wanafanya kazi, lakini akitokea mama mjamzito ambaye anahitaji upasuaji wa dharura, basi tunakuwa tumepata eneo la kuweza kufanyia kazi. Hatutakuwa na sababu ya msingi ya kuondoa kina mama hapa kuwapeleka Muhimbili. Hakutakuwa na sababu. Huyu atakayeleta hiyo sababu basi tutajua ana ya kwake. Lakini hakuna sababu ya kumtoa mama hapa kumpeleka Muhimbili tena. Na kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza congestion pale Muhimbili. Sisi tunachohitaji ni space, eneo la kuwaweka kina mama. Ndio tatizo kubwa. Tukipata mahali pa kuwaweka basi hawataenda tena Muhimbili. Tutawapa huduma nzuri hapa na wataendelea kukaa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana. Hii zawadi uliopewa leo, nafikiri na wadau wengine wajaribu kuiga. Waige tu zawadi kama hizi ziendelee kutolewa ambazo ni msaada kwa jamii. Na imani kabisa kwa kitendo hiki tukija kujipima tena mwakani kuhusu vifo kina mama wajawazito, na imani kabisa tutakuwa tumepunguza. Nakushukuru sana mkuu.